Sisi chama chetu ndio chenye kutawala, lakini kuna kero ndogo ndogo zinafanya hao walala chini walala hoi watu tunawafuata kwenye vijumba, jamani twende tukapige kula, hawazipati. La kwanza kama hii bima, hii bima hii mmeiweka kweli, lakini sasa unapokwenda kule hospitali unasema una zahanati, tuna zahanati, tuna mahospitali makubwa, tuna mambo makubwa makubwa, tuna maprofesa. Mtu anapokwenda kule anaumwa, yuko taabani, anaambiwa bima yako haitoi huduma za vipimo wala dawa hizi kubwa kubwa huwezi kununua, kanunue 300,000. Mimi mwenyewe kwa ushahidi nimeona yule mtu analalamika, analia pale, anaondoka. Sasa mimi ndo naenda kufa kweli, baada ya siku tatu kaondoka. Sasa hili mliangalie nyinyi wenzetu mna bima zenu hazina ukomo, sisi tegemezi. Kwa hiyo tunakaa huku kwa walala hoi, nyinyi huko mmekaa mtutazami na zile bima alafu vile vile hela za vipimo ni vikubwa, kama ile ya kutumbukia ile kwenye kichwa chote unaingia karibu milioni 6. Huyo mlala hoi kibanda cha nyewe kula yenyewe pasi, anakula kama magereza wakaa mmoja, anapata wapi hiyo hela? Si unamuua tu. Sasa ili mlitame, madini yanakwisha, migodi inakwisha, mali zinavuliwa, vitu vyote vinachukuliwa, lakini si hatupati huduma hiyo ya bima. Maana hili ndio kero. Unajua tukiwapata walala hoi sisi tunatingisha tu kwenye chama chetu.
Haya, sikilizeni, sikilizeni basi. Halo, ukimaliza kusema si unasikiliza? Wajua nimemtoa mzee nikakupa wewe. Sasa naomba tusikizane. Umeongelea jambo ambalo ulitakiwa umalizie kusema namuombea Dr. Samia azma yake itimie. Hivi kweli kaka yangu, mara ngapi umemsikia rais akihangaika tuwe na bima bora? Jibu swali basi. Hujawahi kumsikia? Basi tenda wewe. Kwa sababu mimi nakwambia kila jambo lina hatua. Si ndio? Wewe umesema tumekusikiliza na wewe ni shahidi. Ujue ya kwamba kila jambo lina jitihada zake. Swala hilo la bima limehangaikiwa kweli kweli. Na mpaka hao wabunge ukiwauliza wamehangaika na kila siku wanatafuta vyanzo. Nikupe jambo moja. Moja eneo wanalowaza pia ni kuona mafuta yetu yanawezaje kuchangia kwenye gharama za matibabu. Kwa sababu wewe utalipa bima ile kwa kiwango unachoweza kulipa. Serikali inatafuta chanzo iongezee nguvu ili uweze kupata hicho kipimo kikubwa, ili bima yako ukienda kwenye hospitali upate huduma inayostahiki. Na ndio maana unaona kila mara waziri wa afya anatafuta mbinu mbadala. Na swala la bima duniani kote na changamoto zake. Sasa matibabu unayoyataka, kwa mfano, mpe microphone kakaangu ile. Nataka tuseme naye.
Naam, nakusikia.
Kwa mfano, bima yako hiyo ni ya shilingi ngapi?
Naam. Nalipa 1,945,000.
Bima yako 1,900,000, na ukienda unaambiwa bima hii haitakiwi.
Na 45,000. Ni kama juzi nimepewa kile kipimo cha sukari, nimenunua vifaa, nimekwenda kupima ile unafungua vidude, nimeambiwa ilipi, uongezee 125,000.
Bado kwa sababu hapa umetoa mfano.
Na watu wengi nakusikia.
Sikiliza basi. Nimekupa nafasi tueleweshane.
Sawa sawa.
Umetoa mfano wa walala hoi. Kwa hiyo wewe ni mlala hoi unayelipa 1,200,000 ya bima afya.
Ndio sitaki tena, nataka kuondoa. Nataka kuiondoa maana naona natumiwa hela zangu bure. Sasa kwani kule ngoja mheshimiwa nataka kuuliza.
Ngoja basi, mimi nimekuuliza swali.
Haya. Haya niulize.
Kwa sababu mimi nimekuuliza maana ya kukurudishia microphone nipate kujua bima ya walala hoi unayoisema wewe ni ya shilingi ngapi?
Sielewi kwa kweli.
Naomba microphone.